Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukiangalia bajeti ya mifugo na uvuvi, mwaka tunaomaliza ilikuwa ni bilioni 292.5, lakini leo wanaomba bajeti ya bilioni 460.3, sawa sawa na asilimia 63.5 ongezeko. Hii ni kwamba Mheshimiwa Rais ana nia thabiti ya kutaka kuendeleza uvuvi na mifugo. Lakini kupongeza Mheshimiwa Ulega na naibu wako waziri, hakika mna nia thabiti ya kuendeleza uvuvi na mifugo, na mkiwa na mtendaji wenu ambaye ameongoza jahazi la watendaji Profesa Riziki. Hakika mmekuwa wasikivu wa kamati, na huwa napenda kauli yako Mheshimiwa Waziri, kamati ikikuambia unasema hayo ni maelekezo na unaenda unayafanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo nitajikita kwenye kuimarisha ranchi za taifa, maana mmeiweka ni kati ya kipaumbele kwenye vipaumbele vyenu 10. Ranchi zetu za taifa hizi zingeendelezwa, hii tunayoona mchango wa 7% wa mifugo ingeweza kuongezeka zaidi ya hapo. Mimi ni washauri, ranchi zetu nyingi zilikuwa zimeteketezwa, zimetelekezwa, zimeshakuwa ni mapori. Sasa mwende mkatengeneze miundombinu. Kama tunataka Watanzania wa kawaida ndo wao wawekezaji kwenye hizo ranchi, kwa sababu wanaomba, mnawapa, mnaweza mkampa mtu hekta 5, lakini hekta 20 ndo ziko sawasawa, pengine ni miti mikubwa ambayo yeye kwa uwezo wake hawezi kuwekeza. Lakini kama mtawekeza miundombinu iliyo sahihi, then ndo mkawakodisha hawa Watanzania, uzalishaji utaongezeka na manufaa ya hizi ranchi zitaongezeka. Lakini suala la pili, kwenye ranchi zetu hizi watumishi wengi ni vibarua na ni wa mikataba. Sidhani kama mtumishi kibarua anaweza akaleta tija kwa kujiamini kama kuajiriwa kwa kazi ya kudumu. Mwende nalo ili mkaliangalie. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, uondo wa ngoma ni kuingia kucheza. Leo watumishi wetu wa hizi ranchi hawana hata kakitaru ka mfano kutuonyesha ufugaji bora, na akiwa nacho hicho kitaru ni dhambi, na akiwa nacho hicho kitaru ameshaonekana amevunja taratibu na kanuni. Mimi niwaombe mwende mliangalie hili. Hawa watumishi wetu wa kwenye ranchi hizi wawe na vitaru vidogo vya mifano, wafuge kwa mifano, ili na wengine sasa tunaofuga nasi twende tujifunze kutokea kwao. Na ili liende na kwa Wizara ya Kilimo, au maafisa ugani wetu wawe na mashamba ambayo ni ya mfano. Hii itatufanya kila mmoja kutaka kuingia kwenye taasisi hii na kwenye taasisi hii kuwekeza, kwa sababu watakuwa wana cha kutuonyesha. Lakini sasa wanatuonyesha vya kwenye makaratasi tu. Atakuja ataniambia namna ya kuchanja mifugo, atakuja ataniambia namna ya kulisha, lakini yeye hana hata kitaru cha kunionyesha au mifugo wa kwake amewalishaje na wanafananaje. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kama ulivyozoea kwamba ushauri ni maelekezo, kalichakate ili ulifanyie kazi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine kwenye hivi vitaru ni muda wanaopewa wawekezaji. Tujaribu kuona muda. Kuna wengine akipewa mwaka mmoja, mwaka mmoja baada anapambana na visiki, mwaka mmoja baada anapambana na kuweka miundombinu, hawezi akapata faida na tuwezi na sisi kupata tunacholenga. Tuangalie muda mnaowapa uwe basi kama muda tunaopewa kwa hati za umilikaji wa ardhi, uwe ni muda mrefu, mtu awekeze kwa muda mrefu, serikali ipate pato na yeye aweze kupata faida kama mwekezaji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye uvuvi sasa. Kuna uvuvi wa kwenye bahari. Leo hii kilimo walituambia hawezi wakaleta mbolea, hawezi wakaleta zana za kilimo ndani ya Dar es Salaam, lakini tuna bahari kuu. Hemu angalie wakina mama na vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, waingize kwa nguvu zaidi kwenye kilimo cha mwani, kwenye kufuga majongoo bahari, kwenye bahari yetu ya Hindi, ili tuweze kuinua uchumi wao.
Ili tuweze kuwapa kipato cha kila siku kwao. Lakini jana tumeona.
Asante, asante Mheshimiwa Janejelly.
Oh, asante Mheshimiwa Spika, naunga hoja.